Mimi group ya Babu Owino, Simba Arati, Olekina na wengine tunajua njia ambayo tutaichukua nayo. Na mimi nasema hivi ya kwamba hii Kenya sio Kenya ya mama zenyu, hii Kenya sio Kenya ya manyanya zenyu. Hii vitu mnaongea na madharau na hii message every time mnasendia Wajaluo na watu wa Western Kenya ya kwamba Waluo hawezi kuwa president, Wajaluo hawezi kuwa president, Wakamba hawezi kuwa president, Mijikenda hawezi kuwa president. Mimi nataka nikuambie Gachagua, in 2027, in 2032, mimi nataka nikuambie ya kwamba tutachukua barua ipelekwe Hague, tuitwe mali Hague iko, tuambiwe stage, then kama Babu Owino atakuwa.
Believe you not.
Habari zenu wanabunge.
Nguvu masinani.
Okay. Kitu ya kwanza kwa majina naitwa Calvin Sokoth, Ghetto President Kenya mzima. Mimi leo iko kitu imefanya nikafika huku. Iko agenda ambayo nilikuwa nataka kusend. Ya kwanza mtu amenituma niwasalamie ni Babu Owino.
Correct. Mwambie akuje hapa pia.
Ndio. Babu aliniambia, nafikiri ataongea na speaker.
Bana, nyuma kidogo bwana. Kawa dia jamani.
Aliniambia kwamba by next week anataka akuje hapa na Olekina tukuwe na debate kutoka saa 8 mpaka saa 1 usiku.
Mpaka che.
So ata confirm na speaker na anaongea pia na ule jamaa anaitwa nani? Ule jamaa anaitwa huyu jamaa anaitwa au mjukuu wa bunduki.
Wewe kuna kazi, unakaa kwa kijiji unaongea nini? Per punde.
So aliniambia kwamba by next week anapanga ili akuje na kina Olekina hapa wakuwe na debate kutoka saa 7 iende mpaka saa 1, na itakuwa si itakuja hapa kama mheshimiwa, atakuwa pia atakuja hapa apangwe.
Sama pango piny nyaka ibed mos.
Hiyo siku huyu speaker ndiye atakuwa anamwambia kaa usikize watu wengine ndio wewe uongee baadaye, na akakubali.
Atakuwa raia.
Mambo ingine ambayo nataka kuongelelea kidogo, na hiyo ni kitu kwangu ni non issue, na hata kwa Babu Owino pia ni non issue, ni story ya Salasya. Mi Salasya na Babu wote ni mandugu zangu, na mimi singetaka situation ambayo tunaanza kukua na vita, hata Babu Owino hawezi furahia, kwa sababu ambition na vision ya Babu Owino ni kubwa sana than Nairobi.
Our future president.
Iko kitu ambayo Babu anaangalia mbali, ambayo tunahitajiana. Hatutaki hii vita ikuwe ya kwamba sasa itakuwa hapa ya kwamba tunaanza kusumbuana eti hii ni vita between Luhya na Luo. Juu kitu moja inaanzanga hivyo na inakuja inafanya nini? Ina grow.
Jogo nyaka luwa, jogo nyaka luwa.
Mimi kitu najua ya kwamba niliongea na Babu leo sana na nani pia akanipigia simu, anaitwa Salasya, akanipigia simu sana na Salasya, nikauliza Salasya, Babu hana capacity.
Cham gweno.
Hata kama kuna capacity angejiweka namba 2 kwa hiyo opinion poll. Babu angejiweka namba 1, angekubali Ndindi Nyoro wa UDA akuwe mbele yake. So na hiyo ni non issue kwa sababu wewe unatoka Kakamega, Babu wako Nairobi, ambition zetu ni tofauti. Babu anataka governor 2027, Babu anataka kuenda beyond governor hizo miaka zinakuja, but kwa sasa hii tuko nyuma ya mtu anaitwa Raila Amolo Odinga, include Babu Owino.
Amolo Odinga. Tialala.
Sasa huko mbele nikaambia Salasya tutahitajiana kwa sababu mimi siwezi wa advice wote wako parliament. Gaucho mimi bado niko kando kando ya barabara, niko kwa kiti ambayo ina salary, lakini mimi advice niliwapea ya kwamba nyinyi wote mnahitajiana kwa sababu in 20 kama Raila Odinga, Kalonzo Musyoka wakiexit kwa politics ya Kenya, then itapata Gaucho ako kwa race, itabaki kama huyu speaker wangu ako mahali, itakuwa Babu Owino anataka nini mahali fulani, na huyo Salasya pia atakuwa anataka kitu fulani, ambao sisi wote tutakuja pamoja tukitafuta hii kiti ambayo wakina Gachagua wakivaa koti kubwa wanasema eti wataongoza 100 years.
Gitu.
Tunasema ya kwamba mimi naambia Gachagua ya kwamba ongea tu hivyo na madharau, lakini nataka niwahakikishie ya kwamba ikishinda Raila Amolo Odinga, then ujue tutakuwa na group ya kina Babu Owino na mimi Gaucho nitakuwa MP mali fulani. Hiyo wakati tuta make sure ya kwamba kama hii kura iwezi chukuliwa na kura, then mimi group ya Babu Owino, Simba Arati, Olekina na wengine Tunajua njia ambayo tutaichukua nayo. Na mimi nasema hivi ya kwamba hii Kenya sio Kenya ya mama zenyu. Hii Kenya sio Kenya ya manyanya zenyu. Hii vitu mnaongea na madharau na hii message every time mnasendia Wajaluo na watu wa Western Kenya ya kwamba Waluo hawezi kuwa president, Wajaluo hawezi kuwa president, Wakamba hawezi kuwa president, Mijikenda hawezi kuwa president. Mimi nataka nikuambie Gachagua, in 2027, in 2032, mimi nataka nikuambie ya kwamba tutachukua barua ipelekwe Hague, tuitwe mali Hague iko, tuambiwe stage, then kama Babu Owino atakuwa president candidate, Murig tuone.
Believe me not.
Na mimi naambia Raila Odinga, baba tulia, piga tu press conference. Walisema ya kwamba maandamano ni ya Wajaluo na Waluya. Wacha kila mtu, hata unga haijapanda, tunataka unga ifike 500.
Iko kidogo sana.
Tunataka unga ifike 500. Na mimi nasema eti hao watu walichukua, eti Ruto aliiba kura kwa kila siku.
Tutakula bado.
Maendeleo ni Uhuru Kenyatta na Raila Odinga, maendeleo ni jina la Uhuru Kenyatta na maendeleo. Mimi nasema hivi ya kwamba kwa wanabunge na wasii na nawaomba msikubali mpigane wenyewe kwa sababu wenyewe. Kwa sababu gani? Mimi najua iko watu wakina Jalango wanatumia hapa ndani, pesa inaanza kutembea hapa ndani ili watu waanze kupigana, ikuwe ya kwamba mko na nini na umoja, kwa sababu bunge la wananchi saini na stress Gachagua na timu yake watakuwa wanakuja nini hapa, rift ianze kukua ya kwamba Mjaluo hataki kuona Mkamba, Mkamba hawezi kutaka kuona nini Mluya, Mluya hataki kuona Mjaluo, Mjaluo hataki kuona Mjikenda. Then itakuwa ya kwamba tunaanza kuvikundi vikundi, eti ile ni bunge ya Wakamba, ile ni bunge ya Waluya, ile ni bunge ya Wajaluo.
Tialala.
Mimi naomba ya kwamba tukueni kitu moja. Tumeagree?
Iko sawa.
Tunasikizana? Na mimi nasema na naomba mandu.
Tumeteka.